Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata update zote za mastaa wote Afrika, lakini pia duniani kote. So unachotakiwa kufanya ni kitu kimoja tu, kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia unaweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. Bwana, moja kati ya wasanii wa R&B ambao ni wakali sana na kila mmoja anamjua ni Juma Jux. Tunajua siku zote bwana Juma Jux ni mmoja kati ya watu ambao wako romantic sana, lakini watu ambao wanajielewa na wanajitambua. Ni mmoja kati ya wasanii ambao ni mabisho, ambao ukitaja kati ya wale wasanii mabisho katika kipande cha Afrika lakini na Tanzania, East Africa, basi Juma Jux ni mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli wamekuwa wakijielewa sana katika swala la stylish ama style za kuvaa. So bwana Jux ni mmoja kati ya mtu ambaye amekuwa akiguswa sana na mahusiano ya Tanasha Donna Oketch na Diamond Platnumz, na Jux ameonekana kama vile akimsifia sana Tanasha Donna Oketch na kujiona kwamba na kuona kwamba ama akihisi kwamba Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao wanatakiwa wajiulize mara mbili mbili, kwa sababu ameacha bonge moja la jembe, kwa sababu Jux anaamini ule ufanyaji kazi wa Tanasha Donna Oketch na akiamini kabisa Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya wasanii ambao wataweza kupiga hatua kubwa sana kutokana na kule kujituma, lakini pia kufanya kazi kwa bidii. Kwa hiyo ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakishangaa ni kwa sababu gani Diamond Platnumz ameweza kumwacha Tanasha Donna Oketch na kumtelekeza. Lakini vile vile hapo hapo naweza kucomment tu na kusema kwamba inawezekana pia Diamond Platnumz hajategemea kama Tanasha Donna Oketch angeweza kufika pale ambapo ameweza kufika sasa hivi, na ndio maana at the first time aliweza kumpuuza Tanasha Donna Oketch na akiamini kwamba Tanasha Donna Oketch asingeweza kwenda popote, bali angeweza tu kufika pale basi mziki wake ukaishia pale. Lakini kitu ambacho kimeweza kutokea, Tanasha Donna Oketch ameweza kuwa na energy kubwa sana na ameweza kuwa na fan base kubwa sana ambayo kila mmoja mpaka sasa hivi amekuwa haelewi ni kwa sababu gani Tanasha Donna Oketch ameweza kuwa na fan base kubwa sana ambayo kila mmoja hajaweza kutegemea kama Tanasha Donna Oketch angeweza kuwa na fan base kubwa kiasi kile pale. So Juma Jux ameona hiyo yote ni kwa sababu ya kule kujituma kwa Tanasha Donna Oketch na ule ujembe wake, na ndio maana amekuwa. So kitu ambacho ameweza kukiongea Juma Jux ni kitu ambacho ni cha wazi kabisa, ni kinaonyesha kabisa Juma Jux amekuwa akimfuatilia Tanasha Donna Oketch vile vitu ambavyo amekuwa akivifanya kwa sasa hivi na before, kwa sababu ni kitu ambacho ni cha ajabu kabisa mpaka Juma Jux kuona kwamba Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya wasanii ambao wanapendwa sana kwa sasa hivi katika East Africa lakini pia na Africa, na kumlaumu sana Diamond Platnumz kwa kitendo cha kumwacha Tanasha Donna Oketch na kusema kwamba ameweza kuacha jembe na ameweza kuacha kitu ambacho kingeweza kumfaa sana katika maisha yake. So Jux bwana, kusema za ukweli, kitu ambacho ameweza kukisema ama kitu ambacho ameweza kukifunguka juu ya Tanasha Donna Oketch ni kitu ambacho kinaonekana dhahiri kabisa, kwa sababu Tanasha Donna Oketch ni moja kati ya pisi ambazo ni kali sana na kila mmoja hilo analitambua. Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya dada ambao ni wazuri sana na kila mmoja hilo analijua, na Tanasha Donna Oketch amekuwa akipata heshima kubwa sana kutokana na vile ambavyo yeye kama yeye amekuwa akiishi, lakini pia watu wengi wamekuwa wakimsupport sana Tanasha Donna Oketch kwa sababu uzuri wake amekuwa akiutumia vizuri, na kila mmoja amekuwa akiamini kwamba Tanasha Donna Oketch light angeweza kuolewa na Diamond Platnumz, lakini pia light angeweza kuwa karibu na Diamond Platnumz, basi angeweza kufika mbali sana, lakini pia Diamond Platnumz angeweza kupata sifa nzuri sana kutokana na Tanasha Donna Oketch, kwa sababu Tanasha Donna Oketch kwa sasa hivi kwa kweli tunamuona ni msanii ambaye yupo gudi, lakini tayari ameshakuwa msanii mkubwa sana katika kipande hiki hapa cha Afrika, na amekuwa akipata heshima kubwa sana na amekuwa akipata airtime kubwa sana kwa upande wa Tanzania, lakini kwa upande pia wa Kenya, lakini na Afrika nzima. So bwana Esma hata kama amekuwa na uyuda wake, lakini kitu ambacho amekuwa kikifanya kwa sasa hivi cha kumsifia Tanasha Donna Oketch kimekuwa kikigusa watu wengi na kila mmoja ameonekana vile vile wa akipenda ama wakimpenda Esma kutokana na ule uyuda wake, kama vile kuweka pembeni na kuonekana akilai katika upande wa Tanasha Donna Oketch. So kitu hiko hapo kimekuwa ni kikubwa sana na kimekuwa kikiungwa mkono na kila mtu, lakini kila mmoja amekuwa akimpenda Tanasha Donna Oketch kutokana na kile kitu ambacho amekuwa akikifanya yeye Tanasha Donna Oketch. So Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli wamekuwa Wakiheshimu sana na wakipenda kila mtu ambaye amekuwa kumzunguka katika maisha yake. Ndio maana unakuta hata akina Esma wamekuwa wakikumbuka fadhila za Tanasha Donna Oketch, lakini pia wamekuwa wakikumbuka zile nidhamu za Tanasha Donna Oketch, na ndio maana siku zote wamekuwa hata kama wakimgeuka, lakini at the end of the day wamekuwa wakirudi upande wa Tanasha Donna Oketch. So kusema za ukweli, Mwijaku hawezi kulaumiwa kwa chochote, kwa sababu kila mwanaume angependa kuwa na mdada ambaye ni mzuri kama Tanasha Donna Oketch, kwa sababu Tanasha Donna Oketch vile ambavyo umekuwa ukimuona amekuwa akitamaniwa na kila aina ya mwanaume kutokana tu na uzuri wake, lakini pia kutokana na talenti yake. Kwa kila mmoja angeamini kabisa angeweza kuwa na Tanasha Donna Oketch, yeye mwenyewe angeweza kuwa star, lakini yeye mwenyewe pia angeweza kuwa na brand kubwa sana, kwa sababu kitendo tu cha kusema kwamba sasa hivi unatembea na Tanasha Donna Oketch, ujue kwamba jina lako tayari lishakuwa kubwa na wewe utaweza kupata madili kama yote, kwa sababu Tanasha Donna Oketch kwa sasa hivi ameshakuwa brand na amekuwa akijulikana na kila mtu, lakini pia heshima ya Tanasha Donna Oketch imekuwa ni kubwa sana, na kila mmoja akiamini kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch ni moja kati ya icon nzuri sana kwa upande wa muziki, lakini pia kwa upande wa jamii, kwa sababu Tanasha Donna Oketch amekuwa akisaidia kila mtu. So Mwijaku ana kila haki ya yeye kummendea mendea Tanasha Donna Oketch, kwa sababu Tanasha Donna Oketch ni kama vile ni mtu ambaye kusema za kweli amekuwa akipendwa sana kwa jamii kutokana na vitu ambavyo amekuwa akivifanya, lakini kila mmoja akiamini kwamba Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao ni waifu material. So Mama Diamond Platnumz ni mmoja kati ya wanawake ambao kusema za ukweli wako makini sana na kuhakikisha kabisa Diamond Platnumz anapata kitu kilicho bora, na kitu kilicho bora si kingine bali ni Tanasha Donna Oketch. So penzi la Tanasha Donna Oketch na Diamond Platnumz limekuwa kama vile likiwagusa sana watu wengi, na ndio maana tumeona hata Mama Diamond ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakitamani sana kuona mtoto wake Diamond Platnumz akiwa anaoana na Tanasha Donna Oketch, na kitu hiki hapa ni kitu ambacho kusema za ukweli kila mmoja amekuwa akikitamani sana kusikia Mama Diamond Platnumz anasema nini kutokana na mahusiano ya Tanasha Donna Oketch na Diamond Platnumz. Lakini tunaona kwa sasa hivi kwa kauli zake mwenyewe Mama Diamond Platnumz akionekana kabisa akimpenda sana Tanasha Donna Oketch kuliko baby mama yoyote yule wa Diamond Platnumz, na kitu hicho hapo kimekuwa kikubwa sana kwa Mama Diamond Platnumz, na Mama Diamond Platnumz amekuwa akipewa congratulation kama zote na respect kama zote kutokana na maamuzi yake au kutokana na maneno yake ambao yamekuwa yakimfariji sana Tanasha Donna Oketch, lakini pia yakiwafariji pia fans wa Tanasha Donna Oketch, kwa sababu Tanasha Donna Oketch amekuwa mtu ambaye akipendwa sana kwa sasa hivi. So mtazamaji wangu, nina imani kabisa utakuwa umenisikiliza na umeelewa ni vitu gani ambavyo nimeweza kukupatia, na wewe utakuwa kwenye kichwa chako utakuwa na chochote kitu cha kuweza kuchangia na kuweza kukomenti. So ni kusihi tu kwamba mtazamaji wangu unaweza kudrop comment yako hapo chini na kuweza kuandika chochote ambacho kusema za kweli kitakuwa kina mchango kwa wahusika hawa ambao nimeweza kuwataja, lakini pia fansi wote wataweza kuchangia na wataweza kukuambia kwamba ulichokisema kiko sahihi au hakiko sahihi, au pia wataweza kukurekebisha au wataweza kukuunga mkono. Lakini pia usahau kulike, lakini pia kushare, lakini pia usahau kusubscribe na kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.